NAFSI SABA, NAFSI SABA, NAFSI SABA.
Tena nakupa onyo la mwisho. Kama utavuka mpaka wangu na kufuta wewe na matunguli yako yote nayafuta.
NAFSI SABA, NAFSI SABA, NAFSI SABA.
Unajua mimi kuna kitu sikielewi kabisa. Jana Uswadi ameamka akiwa mzima kabisa. Halafu leo tunaambiwa amekufa. Hapa kuna nini hapa?
Ni kweli, lakini tu niwaambie kitu jamani. Mimi binafsi yangu nilibahatika kuingia ndani. Lakini nilivyomwangalia, yani anaonekana mtu ambaye kwamba hajapata majeraha yoyote. Yani kwamba hajaumwa wala hajapata ajali. Hii ikanitia wakati mgumu sana kutambua. Lakini pia hivi vifo vinakuwa kama vinafanana hivi.
Hapa kuna kitu mimi sikielewi kabisa. Au kuna kitu kinatembea usiku?
Ni kweli, hapa patakuwa kuna kitu.
Afu isitoshe, yani kwamba wanakijiji wote tushaingiwa na hofu sasa. Labda tu niwaambie kitu kimoja. Hapa inapaswa tuwe macho.
Niliitwa kwa damu, si kwa jina. Nikatumwa kwa namba, si kwa ndoto. Uso wa msichana, moyo wa kivuli, nawezi kurudi nikishamaliza. NAFSI SABA, NAFSI SABA, mlio wao wananifuata hata nikikimbia.
Mwanangu Mkweche, mbona unastuka na kuhema hivyo?
Hapana mama, ni ndoto tu.
Ndoto gani mpaka unatetemeka namna hiyo?
Usijali, ndoto tu ya kawaida, lakini niko sawa, usijali.
Mwanangu Mkweche, afya yako bado haijakaa sawa. Punguza mawazo, ndio yanayokupelekea hivyo.
Sawa mama, nimekuelewa.
Basi ngoja nikuache, mimi naenda kwanza mtoni mara moja.
Hapana mama, usijali. Wewe nipe ndoo, mimi nitaenda kuchota maji. Wewe pumzika tu.
Nikikatiza maisha ilikuwa msha mwingine. NAFSI SABA, NAFSI SABA, mlio wao wananifuata hata nikikimbia.
Mwasiti? Mwasiti?
Sasa leo utaamini maneno yangu.
Maneno gani?
Wewe ulikuwa uniamini? Huko mwingine kadondoka.
Unamaanisha nini Dajo?
Oswald amefariki. Yaani kama vile alivyofariki mumeo, hakuumwa wala hakuwa na majeraha ya aina yoyote.
Hii haiwezekani. Sasa naamini maneno yako.
Sikia. Kaka yake na Oswald amesema akubali. Amemuita mganga mkuu wa hiki kijiji, Kibwana Mwenye Mkuu. Na nimeacha wanakagua mwili wa marehemu. Lakini sikujia hayo. Mimi nashukuru kwa maji, acha nirudi.
Nafsi saba, nafsi saba.
Nakia, binti kutoka falme za majini, usisahau nafasi yako ya kazi tuliyokupatia, na nafsi tunazozihitaji ni za wanaume tu. Hakuna kubadilisha kwa hilo. Na kwa sasa haitakiwi mwanaume yeyote kufa kifo kisichosababishwa na wewe pale kijijini, mpaka zoezi letu tufanikiwe.
Sawa baba, nimekuelewa.
Na kama itatokea tukamkosa Pomba, madhara makubwa yatakuja kutokea katika kasri letu.
Baba, nakuahidi nitafanya kila jitihada tusije tukamkosa Pomba.
Siku zilizobaki ni chache sana. Jitahidi tusije tukamkosa Pomba.
Nafsi saba, nafsi saba.
Basi, samahani.
Subiri. Waambie vijana wenzako wote wakae sehemu moja. Mtaalamu ameagiza hivi.
Nafsi saba.
Ni nani wa kwanza kumuona Oswald baada ya kifo chake?
Ni mimi.
Wocho. Uliona alama yoyote kwenye paji lake la uso?
Hicho ndio kitu ambacho kimenifanya nikutafute mtaalamu.
Sawa. Kuna kitu tayari nimeshakigundua. Lakini nikutoe wasiwasi tu. Sawa. Hakuna kitakachoharibika. Mlerau. Wacha kurukutanta mantoto.
Kijo. Baada ya mimi kutoka hapa ni nini kiliendelea? Au Oswald ashakufa hawezi kurudi tena? Na Kibwana Mwenye Mkuu alizungumza nini?
Yaani kama ulivyotuacha ndio vile vile tu. Zaidi tu nilimwona Kibwana Mwenye Mkuu na kaka yake Oswald wakitoka ndani. Mimi nilimfuata kaka yake Oswald na kutaka maelezo.
Nafsi saba.
Basi, samahani.
Subiri. Waambie vijana wenzako wote wakae sehemu moja. Mtaalamu ameagiza hivi.
Ni nani wa kwanza kumuona Oswald baada ya kifo chake?
Ni mimi.
Wocho. Uliona alama yoyote kwenye paji lake la uso?
Hicho ndio kitu ambacho kimenifanya nikutafute mtaalamu.
Sawa. Kuna kitu tayari nimeshakigundua.
Lakini nikutoe wasiwasi tu. Sawa? Hakuna kitakachoharibika. Mnelewa? Wacha kurukutanta mtoto.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Hapa pana tatizo. Ina maana Oswald kashakufa, hawezi kurudi tena.
Haya mambo yanatuchanganya, lakini lazima tujue ukweli.
Inatakiwa tujue ukweli na hatutakiwi kuishia hapa.
Nipeni mipango. Tunafanya nini?
Nahisi Kibwana mwenye mkuu amekimbia. Imekuwa hivi hata kwangu pia.
Kwa nini unaongea hivyo Masika?
Nilipotaka kujua ukweli kuhusu kifo cha mume wangu, mganga Cholo alitufukuza. Nilikuwa mimi na shemeji yangu Dajo.
Inawezekana kuna kitu kikubwa sana nyuma ya vifo vya wapenzi wetu. Mimi siwezi kukubali Oswald aende hivi. Haiwezekani aingie ndani usiku, asubuhi aamuke amekufa. Siwezi kukubali.